Sana kuwapata. Ndio maana hata timu zetu kubwa za Simba na Yanga mara nyingi unakuta kwenye eneo la kushambulia sana tunaipata kwa wageni. Ukienda Simba unasikia na yangu. Ningependelea kubwa tangu la JKT msimu mmoja. Akacheza tena msimu mmoja. Unamwangalia Faisal Salum jana. Unaweza ukasema sio Feitoto ule ambao umemzoea. Ile ni nini? Ile ni kwamba watu waliokubana nataka nikae hapa nataka pasi nipeleke pale. Mchezaji wa Tanzania Chagamba anapigwa pasi. Hajasikana hata sema kupeleka mpira. Ndio maana mara nyingi unakuta wachezaji wetu goalkeeper anavyorudishiwa mpira tunabana sehemu za watoto mara nyingi sana, kwa sababu sanaa wa Tanzania wana uwezo wa kuchukia Simba na Yanga zikifungwa mechi ya kirafiki kuliko national team.
Sisi umeridhika kwamba safari yetu kuishia robo finali, umeridhika?
Kwanza hata katika lile yenyewe la kuongoza kundi mimi nimeona ni kama ni bahati tu vile vile. Kiungo wa Morocco anaweza akawa ndo mchezaji alipiga pasi nyingi.
Yupi huyo?
Yule namba 6 Mohamed yule.
Afrika.
Ukimsikia shabiki wa Simba anayemkosoa Dickson Job kwenye makosa aliyofanya ana nyekundu na nyeupe. Sasa anasemaje?
Yaani kila mmoja
Anakosoa timu ya taifa au anakosoa wachezaji wa Yanga? Yanga tumecheza na Mamelodi Sundowns hapa. Sanaa imekosekana. Yeye na William hapa wana geswani mbili. Kwa utengenezi kwa mapishi bwana.
tumelipata. Eh?
Mwiko wa chongo kwa mapishi.
Mama Shani.
Na shida yako na utembee tembea hata pwani.
Mimi niko zangu Kariakoo ndugu yangu, mbele ya kio chako unamuona ni Makawila mzee wa calling calling. Jana tumeshindwa kufanya calling calling. Jana tumeshindwa uwanjani dakika 90. Jana tumetolewa chani na wewe ulikuwepo uwanjani muda wote unalaumu muda wote. Ulikuwa unalaumu tu.
Mbona nisemea ndugu yangu? Salamu yako. Salamu yako leo bora kama unanisemea.
Kwema?
Kwema ndugu yangu umekucha na tulikuwepo kwenye burudani baada ya mechi, burudani kidogo.
Ndio. Ndio.
Sikiliza wasanii wale watatu, baadaye tukaenda kupumzika. Ni football, kuna wakati lazima tuwe tuna appreciate. Tunapongeza wachezaji wetu wamejitoa kwa 120%. Ukiangalia jana, nafikiri jana kama unaenda kuamsha saizi kina Mzize na kina Sopu watakueleza nini ambacho kilikuwa kinatokea jana uwanjani.
Bado amelala. Ndio.
Sio kila sehemu ni sehemu ya kupiga kelele wakati ule. Si tumecheza na timu ambao unaweza ukasema ni chuo cha mafunzo kwetu kama tunahitaji mabadiliko kwenye timu. Tunaweza tukawatumia Morocco kama chuo cha mabadiliko. Tusiangalie tu upande mmoja kwamba Morocco wapinzani kwa sababu tupo kwenye mashindano nao. Lakini ukizungumzia the football, Morocco anakuwa ni kama chuo cha mafunzo kwetu hasa tunapokutana nao, kwa sababu kadi tunapokutana na timu kama aina ya Morocco watatuonesha sehemu gani ambazo tunapaswa kuzifanyia kazi na sehemu gani ambazo kama nchi tunapaswa tuwekeze na sio kuwekeza kwenye hizi hamasa ambazo zinaonekana mara nyingi zinalenga siasa kuliko mpira wenyewe kama unavyohitaji. Yes.
Lakini ukiangalia dakika 90 za jana Taifa Stars tumeshindwa wapi?
Taifa Stars jana eneo la kwanza tuliloshindwa ni sanaa. Nafikiri kwenye kujituma inawezekana sisi tulituma zaidi kuliko Morocco, lakini mpira sasa hivi unachezwa kwa sanaa Chagamba. Sanaa ni kile kitu ambacho mtu akiwa na kipaji, maana yake lazima kile kipaji kiende kikatengenezwe kwenye mfumo rasmi wa iko kipaji ambacho yeye anaonekana anacho ili kiweze kukamilika. Yes, kwa sababu kuna kipaji, lakini kuna ile kuifufua sasa ile sanaa ili ije kufanya kazi katika kile kitu ambacho tunaona mtu anacho. Lazima ifanyike kazi kwenye kutengeneza wachezaji kwenye misingi ya sanaa. Ukiangalia jana wachezaji wetu asilimia kubwa walizidiwa kwenye sanaa. Leo hapa tunaweza tukahesabu pasi za Kagoma kama zilifika 10, labda mimi nimelala kwa sababu nilizihesabu.
Sana. Pasi za Kagoma zikufika 10.
Zilifika 10 kuelekea kwenye eneo la kushambulia, labda back pass, lakini unamzungumza kiungo wa Morocco anaweza akawa ndo mchezaji alipiga pasi nyingi.
Yupi huyo?
Yule namba 6 Mohamed yule nani sio anaita yule hatari.
Bwana wewe, wajina wako.
Yule hatari. Na Arabu akishakuwa na majina haya bwana anakuwa kama ana nuru tofauti na yani nuru fulani hivi ambayo Mungu anawapa. Yule mtu hatari Chagamba, yani matilio kama haya aisee ni ngumu sana kuwapata. Ndio maana hata timu zetu kubwa za Simba na Yanga mara nyingi unakuta kwenye eneo la kushambulia sanaa tunaipata kwa wageni. Ukienda Simba unasikia wanaimba Kibisawale, ukienda Yanga wanaimba Pacome. Sio kwenye kitu kingine, ni kwenye sanaa ambayo wachezaji wetu wengi wanaikosa hiyo, kwa sababu wanajulikana wako washaanza kuendesha pikipiki, wanajulikana washaanza kuwa wavuvi. Kwa hiyo huwezi kufananisha mtu ambaye kakaa kwenye akademi ya mpira alikuwa na miaka 5 ukamchukua mtu ana kipaji tu lakini alikuwa anavua usunguvuni ukaja kumweka pale uwanjani akawa sawa sawa. Huyu atakuwa anatumia nguvu na kipaji, lakini huyu atakuwa anatumia nguvu na kipaji lakini atakuwa na sanaa ambayo kakaa darasani kafundishwa. Leo Chagamba nikikuchukua
Sasa hivi ndio nimekuelewa ulivyokuwa unasema sanaa ulikuwa bado unanipoteza. Kumbe unamaanisha mtu awekwe darasani, aelekezwe.
afundishwe. Wewe una kipaji lakini hiki kipaji ili ukitumie kuna mfumo. Ukiwa sehemu fulani unatakiwa ufanye hivi, ukiwa sehemu fulani unatakiwa ufanye hivi. Hiki kitu hawezi kuzaliwa nacho mtu.
Sawa sawa.
Ndio maana mara nyingi unakuta wachezaji wetu goalkeeper anavyorudishiwa mpira tunabana sehemu za watoto mara nyingi sana, kwa sababu sanaa hamna, unakuwa na wasiwasi.
Unacheka nini?
Akirudishiwa tu mpira.
Tunabana sehemu za kutafutia watoto kwa sababu wachezaji wetu wengi hawana sanaa, lakini leo Djigui Diarra akirudishiwa mpira kama ulikuwa na juisi mbele unapiga funda, una wasiwasi.
Kwamba hii imefika mahali sahihi.
Ndio maana yake.
Ndio.
Kwa hiyo kuna utofauti wa wachezaji wetu na utofauti wa wengine.
Kwa shule ya mpira ukimaanisha hapa, shule ya mpira.
Shule ya mpira, yani lazima mpira unani watu wafundishwe bana, kunahitajika kitu gani kifanyike ili mchezaji aweze kuwa nasema complete player kwenye eneo ambalo anaenda kulifanyia kazi. Kwa hiyo iko haja sasa ama fedha crown ama fedha kuahidi watu baada ya ushindi ndo apewe, kichukuliwe kiasi. Sio dhambi kuahidi hiyo kwa sababu ni motivation, lakini pia kuna kiasi kinatakiwa kiwekeze kwenye hii sehemu ambayo watu wanatakiwa waseme wafanyie kazi.
Kwa Makawila, tukiachana kitu unachokizungumzia wewe sanaa ambacho unakihisi ndio kimetufelisha kwa asilimia kubwa dakika 90 jana dhidi ya Morocco ambao wanaonekana walikuwa na sanaa kubwa.
Yeah. Ndio.
Hapa mimi nimekuelewa kwamba unachokimaanisha hapa academy, si ndio?
Ndio maana yake yani, yes, waende wakapewe material ya soka la kisasa linahitaji nini, kwa sababu ukiangalia soka la leo Chagamba, talent inatumika kwa asilimia 40 tu, lakini asilimia 60 ni watu kwenda kufundishwa kile kitu ambacho sio kwenye mpira tu, hata kwenye mziki, yani kwenye kitu chochote ambacho unakwenda kucompete na watu wengine.
Kwamba wachezaji wapitishwe academy.
Lazima baada ya kile kipaji alichokupa Mungu uende kaongezewe material ya kile kitu ambacho unataka kwenda kukitumikia. Kwa hiyo wachezaji wetu wanakosa maarifa wengi katika mazingira hayo. Kwa hiyo unaona wanakuwa wao yani wanatumia nguvu kubwa sana kwenye vitu ambavyo wakati mwingine vilikuwa ni vya kutumia tu sanaa na jambo likawa. Kwa hiyo ukiangalia jana Morocco ni timu ambayo mimi nimeichukulia kama darasa kwetu. Sababu jana nilikuwa natumia muda mwingi kuangalia mpira na sio kuwa na miemko ya mtu akikosea kulalamika. Kwa hiyo ukiangalia makosa mengi tulikuwa tunafanya, wachezaji wetu walikuwa wanafanya kwa kulazimishwa, kwa sababu wachezaji waliokuwa wanacheza nao walikuwa na sanaa kubwa sana, ubunifu mwingi sana ndani ya uwanja kuliko wachezaji wetu. Unamwangalia Faisal Salum jana, unaweza ukasema sio Feitoto yule ambao umemzoea. Ile ni nini? Ile ni kwamba watu waliokutana nao tuseme wana knowledge kubwa sana ya football kuliko yeye. Kipaji inawezekana hata yeye kawazidi hata kipaji, lakini kile ile kujua bana nataka nikae hapa, nataka pasi nipeleke pale. Mchezaji wa Tanzania Chagamba anapigwa pasi, hajasikana hata sema kupeleka mpira. Akishapata mpira ndo anataka aangalie nipeleke wapi. Lakini mchezaji wa Morocco kabla hajapokea pasi hajafika mguuni.
Nishajua inaenda wapi?
Yaani nikipata mpira huu unaenda sehemu fulani. Kwa hiyo unaona kwenye mazingira hayo wachezaji wetu wanakuwa wana struggle sana kwenye kutumikia vile vitu ambavyo walimu huwa wanaelekeza. Na hii tunaona hata kwenye timu zetu kubwa hizi, nimekutolea mfano hapo, wachezaji wetu wanatumia kwenye sehemu ya kuvunja kuni tu. Yaani ukimwona mchezaji wa Tanzania star kwenye mechi ya kimataifa ni sehemu ya kuzuia tu. Mimi nataka kuuliza swali hapa, nitajie wachezaji watatu au wawili tu wa Simba ambao hawa ni wazawa ambao wanaisaidia Simba kwenye mechi za kimataifa kwenye sanaa ya kushambulia. Utatafuta hapa, utachukua kompyuta, utarudi nyuma sana. Kwa wachezaji wetu kicha, lakini ukianza kwenye kuvunja kuni utasema tukagoma.
Yaani lazima kichwa kichanganye kidogo. Au ni mafasta tu.
Umeona sasa hapo? Kwa hiyo wachezaji wetu wanatakiwa watengenezwe kwenye mazingira hayo ya kiufundi zaidi wakiwa wadogo. Hapo wakubwa tuje kwenye kuwatumia, lakini sisi sasa tunataka mambo mawili, tunataka tuwatengeneze huko tukiwa tunawatumia. Alafu sehemu yenyewe unaenda kuwatumia, unaenda kutumia kwenye sehemu ambayo unahitaji kitu. Kwa sababu unapozungumza kombe ni husda, ni hasadi ile. Sababu Morocco kuna watu waliitwa wakawa bado wako Morocco, lakini baada ya kufika robo kuna watu unaona wanapandishwa ndege umeletwa hapa. Kwa sababu ishakuwa ni mpango maalum, wanahitaji tena kombe, ishakuwa tena sio kawaida kama vile sio kushiriki kama vile wanaweza kuanzisha wachezaji vijana na nini, ambao kwa wao Morocco hata kama watatolewa wakaza wale vijana sio shida, kwa sababu wao wanaweza kuiandaa timu ya chani leo, lakini ile timu ikawa ni mpango afu kuna mwaka 2030 wewe mpango huo huna.
Sio kushiriki tena.
Wewe unataka nini? Kama wewe ni kama mtoto tu kulishwa ugali usiku, asubuhi unakataa kumamka baba yako.
Wewe kilichopo utumie hapo hapo.
Wewe kila siku unataka starehe tu. Sasa hamna kitu kama hiko. Kwenye kutafuta manake lazima kuna mazingira ambayo utakutana nao. Sasa sisi hatukubaliana na hilo. Tunataka hapa hapa tunakojenga hapa tufanikiwe. Hiyo kitu ambacho ni ngumu sana. Kama kitatokea inakuwa ni bahati tu. Yes, kwa hiyo
Kwa hiyo tunatakiwa tukubali kwamba hili ni jambo la muda mrefu.
yes, yani huwezi kuandaa timu ya taifa ushindani ya kuchukua mataji ya Afrika bila kutumia muda. Lazima tukubali kwamba kuna muda unatakiwa uwekezwe, na hao watu waliokuwa kwenye hivi vyama vya michezo na serikalini wasiangalie tu mara nyingi kutengeneza vitu ambavyo vitasifiwa wao wakiwepo. Wakati mwingine unaweza ukaandaa mpango hata miaka 30 wakati na miaka 80. Ukiwa unaamini kwa asilimia kubwa kwa kufika miaka 110 ni ngumu. Lakini andaa mpango huo, kwa sababu leo tunakuja kuna vitu tunaviimba vingi tu kwa wenzetu ambavyo havikuasisiwa na hawa unaona leo wako madarakani, sio? Kuna watu walikuwa na maono ya kuona miaka 50 iliyopita. Kwa hiyo wakati tunaandaa hizi dira za miaka 50 iliyopita itekelezwe kweli kwa vitendo kwamba hii ni dira ya michezo ya miaka 50. Sio, lakini isiwe ile unaahidi viwanja Unacheza na Morocco unaahidi kuwapataji viwanja, unaahidi kuwapa fedha.
Kwa kile ambacho tumekiona jana na kutamatishwa kwa chani kwa upande wetu sisi, umeridhika kwamba safari yetu kuishia robo finali, umeridhika?
Kwanza hata katika lile yenyewe la kuongoza kundi mimi nimeona ni kama ni bahati tu vile vile. Sikuona mpango sana maalum ambao umefanyika kama nchi. Kwa sababu sisi Morocco kwenda kututua robo finali nimekwambia ni chuo. Kwa hiyo Stars kufika pale ni timu ambayo inakuwa ipongezwe sana. Wachezaji wetu wamejituma wao kwa uwezo wao binafsi, lakini ni wachezaji ambao hawajapata, wengi wao hawajapata mafunzo ya mpira katika nyakati stahiki. Leo saa hizi ukinipa mimi kazi ya kuhifadhi Qur'ani hapa ni Muislamu, lakini nitachukua miaka 10. Ila ukimpa mwanangu kama na miaka 6 saa hizi kuhifadhi Qur'ani, anateleza ni kama maji ya Rufiji tu anashuka.
Tayari ndio muda wake.
Kwa hiyo mimi nishakuwa na vitu vingi sasa hivi, kichwa changu ni kama tofali, nishachanganya mchanga nini nini. Lakini mtoto sasa hizi hana vitu vingi. Kwa hiyo wenzetu
Wewe ndio unatakiwa umchanganyie muda huu.
sisi tunatakiwa tutengeneze watoto wetu kama wanaonyesha na vipaji vya mpira, wakapeleke kwenye vyuo ambavyo watapatikana walimu wazuri wa kuwafundisha huko, baadaye wakija wanasogea kwenye timu kubwa. Kocha wa Morocco ana historia toka under 17 kuna vijana. Kwa hiyo yule ni mwalimu ambaye anajua vizuri sana wale vijana wake, anakuwa nao.
Anakuwa nao.
Kwa sisi makocha wetu tunaona yeye kocha Medi Morocco. Mzize kaja kumkuta Yanga, Sopo kaja kumkuta Simba, kale Sopo po kila huko anakula pweza mjui, unaona sasa. Kwa hiyo kuna utofauti wa timu ya taifa Tanzania na timu ya taifa Morocco. Kwa hiyo lazima tutengeneze mazingira ya kuijenga timu yetu kwa muda mrefu. Kwa hiyo viongozi waliopo wasitake kupata sifa wao wakiwa hai, watokee viongozi wenye maono ya sifa wengine zije wakati wao tayari wamesharudi kwa Mungu. Hapo ndo tutatengeneza mpango mzuri ambao utatusaidia. Kwa mfano, naweza kutoa mfano nchi kama Senegal alishafanya hivyo. Wako watu ambao walikuwa kwenye vyama, rais wa chama cha soka cha Senegal alifikia hatua hata kusimamisha timu isishiriki mashindano fulani ili atengeneze mpango kwa muda mrefu. Kwa hiyo unaona Senegal saa hizi ile athari walioifanya ya mwaka 2099 mpaka 2002 mpaka leo Senegal anavuna mavuno. Mpaka leo bado ishakuwa kama athari, maana yake ishakuwa tena mtu akona kijana wake anaonekana ana kipaji cha mpira anapeleka kwenye academy.
Anapelekwa pale.
Huo ni mpango ambao Senegal walifusuka kuanzia mwaka 95 huko. Ukichukua viongozi waliosuka ule mpango sasa hivi sidhani kama yupo kiongozi yote madarakani, lakini Senegal unaiona sasa hivi ukitaja mataji ya tournament za Afrika, Senegal huwezi kulikosa kabatini. Kombe lote la Afrika unalojua ile ambalo limeshindana ndani ya Afrika, Senegal utalikuta kabatini. Ule haukuwa mpango wa muda mfupi. Waliangalia Wamisri wanafanya nini, wakapesti, wakachukua wakaifanya kwao, baadaye kawalipa. Kwa hiyo na sisi tuchukue mataifa kama Morocco ambayo yanaonekana yanatufundisha mara nyingi tunapokutana nao. Tusiwe tunachukua rekodi kwamba tulisha kumfunga Morocco kwenye mechi 30 tunamfunga moja, afu hiyo mechi inakuwa ni ya makundi. Kwenye hao makundi na Morocco anaenda yeye.
Au mechi ya kirafiki.
Unaelewa kaka sana Chagama.
Makawila, hem tuzungumze kitu kimoja. Kuna watu jana walikuwa na malalamiko mengi sana wakati mchezo unaendelea, lakini vile vile baada ya mchezo kutamatika. Wengine walikuwa wanakufa na mchezaji mmoja mmoja, yani kila mmoja anapata mtu wa kumlaumu. Wewe unaye ambaye unatamani useme kwamba kwa mchezo wa jana sikutamani kuona anafanya kile kitu.
Sana. Kwanza nimegundua mashabiki wengi wa Tanzania wana uwezo wa kuchukia Simba na Yanga zikifungwa mechi ya kirafiki kuliko national team.
Ngoja nione. Kwamba
Mashabiki wengi wa Tanzania wana uwezo wa kuchukia Simba na Yanga zikifungwa mechi ya kirafiki kuliko national team.
yani Simba na Yanga ikifungwa wanakasirika, ila sio national team ndio wanatamani.
Wengi wapo hivyo. Ukitaka kujua hilo angalia ukosoaji wao. Mashabiki wengi nilikuwa naona pale, ukiona mshabiki anamkosoa Shomari Kapombe kwenye makosa aliyofanya, ukimwangalia mkononi ana kile kinini kinaitwa kile
Bracelet zile.
njano na kijani.
Ukimaanisha kama ni shabiki wa Young Africans.
Ukimsikia shabiki wa Simba anayemkosoa Dickson Job kwenye makosa aliyofanya, ana nyekundu na nyeupe. Sasa anasemaje?
Yani kila mmoja.
Anakosoa timu ya taifa au anakosoa wachezaji wa Yanga au wachezaji wa Simba walio kwa timu ya taifa kufanya makosa?
Yani kwa hiyo ule uklabu unaingia mpaka kwenye taifa.
Mwingi sana, na ndio maana ukiwaangalia zikicheza timu zao wanatapika sana kwenye kushangilia. Lakini kija national team mtu anakaa pale kama anaangalia movie tu. Yuko sebuleni anaangalia movie na watoto wake. Kwa hiyo wewe mimi nimeenda uwanjani na nimeona vitu ambavyo vinafanyika. Kwa hiyo hawa wachezaji unaozungumza, hawa mashabiki wanaolaumu, wanalaumu wachezaji wa Simba yeye akiwa Yanga na wanalaumu wachezaji wa Yanga yeye akiwa Simba. Kwa sababu mtu kamkana Mzize hapa na kwambia kwa nini Mzize kakosa goli. Wewe magoli mangapi kama hayo na Mzize anakosa?
Mengi.
Wewe ligi kuu unaangalia wapi? Labda unaangalia Super Sports. Kama unaangalia ligi kuu na Azam utashangaaje mtu Mzize kukosa goli lile? Ile mara ngapi?
Uwezo ukashangaa.
Kwa sababu Mzize huu unamzungumza, Yanga tumecheza na Mamelodi Sundowns hapa. Sanaa imekosekana. Yeye na William hapa wana geswani mbili. Kule moja akapiga mpira pale cross anapiga kushoto na tia mguu wa kulia anarudisha mpira ulikotoka.
Kwa huenda hao walikuwa wanamlaumu Mzize hata ligi kuu hawafuatilie.
Hawaangalii ligi kuu, hao ndio aina wachezaji wetu tulionao wamekosa sanaa. Kwa sababu mimi siamini kama mtu anazaliwa na kipaji cha kufunga. Kipaji cha kufunga maana yake lazima watu wakwambie bana, sikiliza bana, ukifika golini unataka ufanye hivi. Ukifika golini ufanye hivi. Ukifika golini ufanye hivi. Tayari unakuwa na misingi ile. Sasa wachezaji wetu wengi na wanapita kwenye sehemu hizo, kwa inakuwa ni ngumu kwa mashabiki.
Wanaopenda kulaumu ndio wanatusababishia hii timu yetu ya taifa isigrow.
Kwa nini?
Wengi wanasema unapolaumu maana yake si unajiona tayari. Unajua mara nyingi mtu ukilaumu unajiona tayari. Yaani unajiona kuna level tayari ushafika. Kumbe kwenye uhalisia bado hatujafika level hizo kwenye wachezaji, hatujafika level hizo kwenye uongozi wala kwenye mashabiki. Hebu niambie atmosphere ile jana ingekuwa ndo Morocco inapigwa Morocco. Alafu kuna atmosphere ile. Unasemaje?
Afu ndo uko ugenini.
Kwa masiala. Jana Waarabu wako saba wanaonekana wao kwenye TV muda wote. Unafikiri mtu Azam kwamba ana majungu anapamulika wale. Wale saba na vibe. Wewe unasubiri ushangilie matukio kama movie vile. Anodi akishampiga dundo unafurahi. Sababu movie kila mtu anachagua mtu wake.
Ndio.
Ndio kama hivi. Sisi tunasubiria mpaka Mzize akichukua mpira kwenye kibendera kule. Alafu tuna desturi za piga mbele.
Akamchomoka mtu mmoja.
Mtu anashangilia chenga mpira kwa Kagoma.
Yaani uko kwa Kagoma.
Unashangilia chenga mpira kwa Kagoma. Yaani kwenye box, yani kwenye box la Arabu na dakika 20 hujafika. Lakini Kagoma akipiga chenga chini kwa anashangilia. Kiungo wa Morocco anacheza kama namba 8 wakati namba 6. Anakuja anatema mate anarudi kuja kufikia. Anatema mate anarudi kuja kufikia. Bana vipi Jagamba bana? Vipi bana?
Kwa tukubali kwamba somo tumelipata.
Mwiko hautengenezwi siku ya mapishi bwana. Mwiko hauchongi siku ya mapishi.
Mama Shani.
Na shida yako unatembea tembea hata pwani. Siku ya mapishi mwiko unaenda kupika tu.
Ulishatengenezwa. Ulishauzoea ukiushika mkononi.
Wewe unachonga mwiko siku ya mapishi. Wala wa Morocco wana vikosi A, B, C, D anatufunga hapa timu ya taifa.
Uko CD.
Wewe unasema wale kikosi C wachukuliwe D. Bado ngoma ngumu kwetu. Kwa sababu atakuja na sanaa. Kwani Amini Amara na kwa mchezaji bora Spain na miaka mingapi?
Mdogo sana.
Ndani siku kuna Luka humo. Watu kibali kuwepo kania na kwa mchezaji bora. Kwa sababu anafundishwa sanaa mpira cha gamba, mpira tunaotaka sisi huo. Wakina Rubigisa Marato anampiga mtu kanzu na timu ya taifa sasa hivi hamna.
Mbona sana kumvaa mchezaji.
Rubigisa anamkumbuka saiba yangu, nilikuwa nampenda sana.
Ulikuwa unakubali?
Christopher Alex Masawe Meko Shimbo nyinyi wakati huo. Kina Mteze John Lungu, Emmanuel Gabriel Mwakyusa, Victor Costa na Mpoka. Sanaa ilikuwa hakuna kitu duniani, una kipaji na kwenda kucheza.
Nyumba.
Ndio ametoka kina Zidane unaona, kina Dilima. Sasa hivi mpira ni sanaa. Mpira ule kina Dilima ndio ushapita na kata unachukua watu saba na unaondoka nao. Chukua mali tema mate kapokee mbele kafikie. Ndio unaona Mzize jana sanaa ana ile katema mate vizuri kwenye kufikia anashindwa. Kipa huko huko apiga pasi kule karudisha kwa kipa huko huko. Kwa sababu sanaa imekosekana. Pale Mwarabu anatambua kulia mpira anaenda kule kule kuelekea. Unabadilishwa kidogo tu. Unaenda nyavu za pembeni kwa sababu ule mpira Mzize alivyounga na mguu wa kushoto karudishwa kwa kipa hapa alikokaa.
Direction ibadilike.
Ambako hii sehemu ule mpira wakati ule mtu mmoja anagusa touch kwenda kwa Mzize, ndio alikuwa anamface goalkeeper ule mtu alipiga touch. Touch imepigwa pembeni ya Mzize, goli liko kule, Mzize karudisha huku.
Sasa Makawila unatoka mpaka kwenye kamera yenyewe sasa.
Mimi leo inaniuma sana, ingekuwepo jana sasa tungekuwa nusu.
Sana ingekuwepo jana.
Tungefika nusu. Kwenye sehemu ambazo hazihitaji sanaa nimekwambia hapa, angalia eneo la namba 6 kuja nyuma. Haihitajiki sanaa kubwa. Si unaona wale kina Jobu kila siku anaonekana anafanya kazi kubwa kwa sababu haihitajiki sanaa kubwa. Jana nilikuwa namgusa mara moja. Yule Kapombe alipokuwa anatema mate tu nikamwambia mara moja shimo lile. Sijamaliza na mbona Mabu kaeka pale pale mgongoni Famasi Alan. Ana macho kama digidigi. Famasi Alan wala hatari, kuna muda Arabu anaishi kama jongoo.
Ikae kwa mle mle.
Anaangalia huko anapiga mpira kwenye jaa, lazima atakuwepo mtu tu pale, ndo sanaa ile Chagamba. Lazima tuwekeze kwenye academy za kutengeneza vijana. Sio lazima hao vijana tuje kuwatumia sisi. Sisi shida yetu tunataka big result, yani kitu kifanyike ni kama kofia unashona ili uvae.
Hapa kwa hapa.
Hapana, mpira utengenezwi hivyo. Mpira unaweza kutengeneza wewe akaja kuona mwanao wewe. Ndio mpira unataka hivyo.
Kwa sisi tunataka vitu kama unashona kofia.
Kama kofia unashona ili uvae, sasa mpira hutaki hivyo. Kwa hiyo lazima viongozi wetu wakubali kwamba tuko nyuma sana. Kwanza la kwanza, tuko nyuma sana. Na mimi mara nyingi ninawaambia hizi ahadi tuseme ni riziki tu, lakini ahadi haziwezi kusaidia kwenye mpira. Kwa sababu mataifa mengi yanayochukua makombe ya Afrika hayachukui kwa ahadi.
Makawila msogea kwa hapa hadi.
Yanachukua kwa kutengenezewa misingi ya mpira. Wakija kwenye mashindano wanakuja kutumia walichokitengeneza. Sio wewe unataka kwenye kutengeneza ukatengeneze siku wewe. Yaani Hemed Morocco leo ndo akamfundishe Mzize kufunga. Kweli. Mzize ambaye ana miaka 25 karatasi 30 ya kuzaliwa, unamfundisha nini?
Ngoja kwanza tutoke huko. Makawila, kuna kitu kingine hapa kipo. Baada ya chani kutamatika kila mmoja anarudi kwenye majukumu yake. Lakini kabla hujaenda kwenye majukumu, umemwona Yakubu jana, golikipa wa timu ya taifa jana?
Kwa kila alichokionyesha sina shaka kwamba Aishi Manula anaweza kukabidhi kijiti kwenye mikono salama. Lakini rai yangu sasa, atengenezewe mazingira ya kucheza ukijana. Kama inawezekana, kwa sababu ya taifa letu bado lina mazingira magumu, wachezaji kuhitaji fedha. Kama tunaona Yakubu anataka sana fedha kuliko namba, basi atafutiwe timu hata nje tuko. Ufanyike mpango, atafutiwe tu hata timu nje, hata wakumchangia katika mshahara anaotaka ongeze ongeze, kuliko Simba na Yanga zinatulia talent sana. Leo Msheli kwa wapi Chagamba? Tutashangilia Yakubu akaenda Simba akaenda Yanga, Msheli kwa wapi? Sio? Unamzungumzia Aishi Manula ambaye alizalishwa na Azam mko. Simba kaja tayari kisha kwa kipa bora Tanzania, lakini Yakubu leo ukimuona ukimwangalia anahitaji kucheza.
Ameshaiva.
Lakini ukienda kwenye kichwa cha Yakubu sasa hivi unaweza kukuta mpira hakuna, kuna nyumba na gari. Na sio dhambi.
Kivipi?
Yaani kwenye kichwa cha Yakubu sasa hivi unaweza kukuta kuna nyumba na gari.
Yaani ukisema nyumba na gari unamaanisha nini?
Ndio matamanio ya wachezaji wengi wa Afrika Mashariki.
Ah, ndo anachokitamani kwenye kichwa chake.
Wengi wao sasa kuna wachezaji hapa shatakiwa Ulaya kagoma. Kuna mtu aliambaye kaongeze mfumo wa kula kaja kuongeza mke. Kwa hiyo wakati tunamzungumza Yakubu lazima tumtengezee mazingira ya kupata sehemu ya kucheza.
Unamaanisha yule aliitwa West Ham.
Sasa watu majina bana. Mimi naongea kwa mifumo. Lazima Yakubu atafutiwe sehemu ya kucheza. Tusikie sio kila siku tunaamka na sasa za Simba na Yanga, sasa Simba na Yanga. Wenzetu hawa kaskazini tunawaona Chagamba wachezaji wao wanatengezea mazingira. Mchezaji yule ni mwanadamu, yeye anaweza kana matamanio ya renchi size mini, anaweza katamaniwa matamanio ya nyumba goba. Lakini wewe unamlea sasa, unamtengezea misingi ya kumwambia mpira sio nyumba na gari tu. Ushaelewa? Sisi tunafeli sana kwa hawa watu ambao wanasomea wachezaji. Kwa sababu mtu mwenyewe anamsomea mchezaji, yeye mwenyewe anaamini katika Prado na nyumba. Hajiamini yeye kama mimi naweza nikamsimamia labda Mo Salah, nikamsimamia. Yani kwa hiyo lazima ujue, yani hata ukiangalia hata waandishi wa habari wengi wa Tanzania wanazungumza michezo, wao waamini katika Sky. Wao wanaamini akishakuwa Wasafi au akishakuwa Finest kamaliza. Kwa hiyo kuna watu wale wanawasimamia, lazima kila mtu kwenye nafasi yake atengenezewe mazingira ya kusimamiwa vizuri, kwa sababu ndio kama nilivyokuambia vijana wetu wanatokea tu vup anacheza mpira. Ukiwa kwenye misingi, maana yake ile ukiwa mdogo unaweza kuambia bana mpira huu.
Unatulizwa hivi, unaskani.
Ukishatulizwa, lakini sio tu kucheza. Unatakiwa una nidhamu. Anayekusimamia umsikilize. Kazi yako sio kutafuta masoko, wewe kazi yako ni kubonda tu. Wewe kwenye media sio mzungumzaji, zaidi ya kuzungumzia maneno matatu tu ya mechi umemaliza. Leo unaweza kumpeleka Mike mchezaji katika usajili akalopoka. Kwa sababu gani? Kwa maana mimi napenda Simba, wanapenda Yanga, kwa sababu gani?
Future imekata.
Wao salaumu, wale features zinakata wakuwa nazo hata hizo features zenyewe, kwa sababu hakulelewa kwenye misingi ambayo mchezaji anatakiwa alelewe ili aende akawe professional. Kwa hiyo mtu kama Yakubu ni kipa ambaye akacheza vizuri kwenye mashindano haya, anatakiwa atafute timu mzuri atakayokwenda kucheza. Kwa mimi binafsi yangu ningependelea Yakubu atangebakia JKT msimu mmoja, akacheza tena msimu mmoja, mpaka hawa wamuone at least hata kwenye top 2 ya kipa bora aingie au top 3. Wakimchukua atakuja kumtumia kwenye kucheza kuliko hapa sasa hivi. Anaanza kuja kucheza Simba au Yanga msimu mzima akacheza mechi mbili. Mechi yenyewe kwa Simba leo au siku ya Mwananchi na mechi nyingine ya kufungia msimu ambao ubingwa ushatangazwa. Sasa hapo kuna kipa tena.
Makawila, tukitoka chani, nimeona mmeingiza beki kwa mkopo kutoka Singida Black Star. Umemuona yule? Chuma kimoja.
Nimemuona Yasinki yule, Yasinki. Nataka nimuone anakwendaje kuchukua namba mbele ya ile miamba miwili. Maana ile miamba miwili ndugu yangu ukiangalia kazi inafanya, maana na msimu huu pre-season aliyopata na mashindano ya CHAN sio kalisahau hilo.
Tayari ni ya chuma hiyo.
Maana sasa hivi atakwenda mapumzikoni, akirudi ni mwendo wa nyani kibaya mkia shimo la ngili, Simba hapo karibu, sio mchezo.
Maana yake nini Makawila, unanichanganya?
Speed tena hiyo bana, vipi?
Ah, speed kumbe.
Au muone ngili kali karibu na shimo na Simba hapo karibu anachokifanya.
Oya, oya.
Kwa hiyo namzaa Dickson Job na Ibrahim Bacca wanao taarifa ya Sinki tayari. Kwa hiyo na yeye Sinki anatakiwa aje pale asiye kama madumbi dumbi ya tena. Aje akajipike kidogo katika mila na desturi na aje pale afanye kazi mazoezini, mwalimu amuone. Yeye Asinki asije na mentality ya kutaka kwa mbadala wa Bacca na Job. Aje kusema mimi nataka jezi ya Bacca, nataka jezi ya Job. Hii kitamsaidia hiko. Lakini akija na lengo la kusema akiumia Bacca mimi nitacheza, hata kwa kama kapteni mzembe.
Hatocheza kabisa. Kapteni Mzembe. Kapteni Mzembe ndo
Sasa sifa ya baba kwenye nyumba ni kusubiri kula kutafuta.
kutafuta.
Sasa wewe kama kazi yako unasubiri kunyanyua kombe tu kupa kazi ufanye, unasemaje? Si ndio uzembe? Uzembe sikushindwa kutekeleza majukumu kwa wakati tu. Wewe unatuma embe unaenda kuchukua nazi. Sasa unafanyaje? Kwa hiyo anatakiwa Asinki aje kwenye kichwani kwake awe na malengo ya kumtoa Bacca au Dickson Job kwenye namba. Na hiyo inawezekana Chagamba, kwa sababu hata Dickson Job alikuta watu pale hatukutegemea kama atakuja kuwatoa kina nani wa Lamine Moro.
Alimtoa mtu.
Alikuja pale. Kwa hiyo lazima na wao waje kama aje naye kama alivyokuja Abdalla Bacca. Alitoka zake Michenzani akaja hapa akapanda boti. Watu kuja hapa kaongea maneno mengi, lakini mimi nikamwambia shida za Yanga ni set pieces. Lazima atokee mtu akwenda kutibu ugonjwa. Alipocheza mechi moja tu nikamwambia mtu mmoja na mjenza, nikamwambia mbona huyu anakwenda kumtoa mtu mmoja hapa katikati.
Na akatolewa mtu.
Katolewa mtu. Sasa alichokifanya mwalimu wa Yanga wakati ule alikuwa Profesa Nabi.
Akamsogeza mtu mmoja mbele.
Aliangalia footwork ya Dickson Job akaona Mwamnyeto ana mapungufu ya footwork. Dickson Job juu sio mzuri lakini footwork ipo. Kwa hiyo Ibrahim Bacca akaenda kupewa kazi moja, maana wewe utatusaidia kwenye set pieces. Na leo tumetibu huo ugonjwa, unaona kenda juu Bacca akirudi chini Dickson Job anafukia. Kwa hiyo hata huyu Asinki weight yake ni mzuri, anatakiwa aje akiwa na mawazo ya kumuondoa Ibrahim Bacca au Dickson Job. Mimi namuona ni mchezaji ambaye anaweza akasaidia kwa sababu hata Black Stars alikuwa anacheza vizuri sana. Lakini usije ukasahau Chagamba, kuna mtoko wa taifa umetangazwa juzi na sisi ndio tunachosubiri, kwa maana yake Chani hapa ni sawa sawa na mtu ambaye kashazikwa tayari kwa upande wetu.
Kinachoendelea chani sasa hizi hata kama mtu akifunga goli 100 sasa itatuhusu tena.
Na hata tunaweza tusifahamu hiyo.
Sasa hivi tena kuna matukio makubwa yanakuja hapa bana. Hiyo vitu ambavyo vinasubiriwa sana mashabiki wa Tanzania sasa hivi. Sasa hivi tena tunarudi kwenye nini nasema tunarudi kwenye asili. Maana asili ya soka la Tanzania ni Simba na Yanga.
Kwa mtoko wa taifa wanasema.
Ndio tunasubiri, umetangazwa kama mtoko wa taifa. Kwa hiyo na sisi tunategemea itakuwa ni jezi nzuri kwa sababu timu iliyotangaza ni timu ambayo imeshatutengenezea jezi nzuri mara nyingi. Kwa hiyo yes, ukiwa na wasiwasi wa jezi za Yanga wakati bado haijatoka, watu wanaweza kuuliza maswali afu ukashindwa kujibu.
Nimeshajipambanua hapo.
Kwa hiyo tunasubiri jezi itoke na tunategemea jezi zitakuwa mzuri, lakini upatikanaji wa hizi jezi wakati zinatoka lazima utengenezwe kwenye professional kidogo. Sio kila siku sisi tunakuwa ni watu wale wala hatukui. Unakuta jezi inatoka timu watu wanapanda kwenye misimu ili kwenda kupata jezi. Yaani leo katika karne hii unakuwa na biashara ambayo wateja wanagombania leo. Leo ambako Manchester United anakwenda Asia kwenda kuuza jezi. Leo ambako Tottenham Hotspur anaenda kuuza jezi za Sony huko si wapi si huko. Kwa lazima na sisi tutengeneze mazingira ya biashara hii ya jezi. Hiyo ni biashara, kama jezi inapatikana jezi ya Liverpool mtu akitaka wa Manchester na Simba na Yanga hiyo hivyo hivyo. Mimi siamini kwamba wewe tukikumbatia maduka mawili tu ndio wanauza jezi kwamba ndio unauza sana. Unakwenda na kamera za kina Chagamba, picha nyingi watu kwenye foleni ndio sifa. Hapana. Hiyo sio sifa kwa watu wanaofahamu biashara, wanakuona wewe ni mzembe kwenye biashara. Biashara kwa foleni sasa ishatoka Chagamba huko. Jezi sasa hivi unaweza kuuza TikTok. Jezi unaweza kuuza Instagram. Jezi unaweza kuuza Facebook. Kwa nini unasubiri mpaka ukae dukani Jangwani? Kwa nini unasubiri mpaka iende kwa dukani kwa JSM? Lazima atengenezwe mazingira hizi jezi zisambae, wateja washinde wao. Sio mteja anataka jezi, yuko Simiyu anababuliwa jezi 400,000. Mpaka jezi inauzwa 45,000.
Imesafiri.
Kwani kutoka hapa kwenda Simiyu unatumia masaa mangapi? Si unatia box mbili kwenye chopa zinaruka dakika 0 zinaenda. Unatia ya Tanzania yuko Simiyu watu wanafanya biashara. Kwa hiyo kabla jezi hazijatoka, hiyo Tanzania mzima yote sasa mbani, siku ya kuzinduliwa maana zinazinduliwa hapa zinauzwa Shinyanga vijijini.
Kila mmoja ananunua kokote alipo.
Zinatoka hapa huko Ushago, Kenya wanatumia neno Ushago. Vijijini kote ushafika. Vitongojini huko. Mpaka kule kwenu Chagamba wapi kule? Kwenu kule.
Ngurukuru na ngurukuru.
Sasa Liwale huko kwa kina Biva. Lakini unakuta jezi inazinduliwa, watu wanapanda kwenye msimu Sinza. Sasa Sinza anakopanda kwenye msimu huko Shinyanga vijijini nakuwaje?
Wage mashabiki zako mimi nikafunge.
Wako wengi sana Bajuni badi, lakini mwanangu Biva mipango mbombo mtambo wa Masanga, anamjua huyo mtu. Hatari sana.
Hatari, hatari.
Huyo ni mdau wangu mkubwa sana. Na mwanangu DJ Sedu jana alipiga simu, alikuwa anasononeka sana mapole. Ndio level yetu tulikuwa nao Morocco.
Atamlalamikia Mzize.
Ndio yale kama sasa Sedu si Yanga anakwambia yule Kapombe anageuka kama treni, unaona. Yaani mtu anawe vipi? Yeye analazimishwa. Hizo zinapigwa hata Europe mzee, Ali Maguire analaumiwa katika sehemu hiyo. Company Center analaumiwa.
Ndio.
Ilipigwa moja na mtu mmoja yule Carlos Puyol akastaafu kabisa. Kama anapiga ndio Di Maria akafinya.
Di Maria akamwambia huku siendi, turudi huku.
Puyol akaenda. Oh, naangalia mpira shida hawa hawa. Kama marehemu Benjamin Mkapa asingejigawanya ndo asingejua mpira kabisa. Maana maana TV zao wameng'ang'ania tu sijui Kombolela si nani.
Wasingeenda.
Sasa wewe utachambua mpira bwana, angalia Kombolela.
Di Maria alipelekwa kushoto, hapa akaambia huku turudi huku.
Angalia dunia mpira unapokwenda. Kama anapigwa na mtoto akamwambia hapa wewe sio huko.
Twende huku, twende huku.
Twende huku kushoto, Puyol akasema basi.
Akamshinda.
Akakwa barafu 30 pale. Kwa Saidu salamike bwana, watu wametuzidi, lakini kuna mwanangu aliniahidi kwamba yuko njiani, Ahmedi anatoka zake Arizona, ataingia muda wote. Kwa hiyo tutakualika na Chagamba kana kwenda kumpokea, maana msafara mkubwa. Tutafika hapa, tutaenda Zanzibar, tutakwenda kulipa mahali kule ndugu yangu.
Tunaoa.
Wadau wangu sasa hivi mwanafamilia naoa na nimekabidhiwa mimi sherehe na mimi siwezi nikaikumbatia mimi.
Mwanafamilia anaoa.
Kwa hiyo nitaitupa sherehe hiyo kwako. Tutachukuliwa boti hapa kama siti kadhaa, tutakwenda Zanzibar kwenda kuchukua jiko, baada hapo tutarudi Arizona jamani. Nashukuru.
Andaa siku tujue ni lini kabisa.
Hiyo nitazungumza na muoaji sasa. Unajua nilimwambia mambo haya usichelewe. Kuchelewa chelewa kuna husuda nyingi, kwa hiyo hutaki kuchelewa. Kwa hiyo nashukuru.
Sasa kuchelewesha hii.
Lakini kuna mdau wangu mkubwa sana, rafiki yake na Biva Mipango, anaitwa Donyoa.
Donyoa.
Huo kila unaona bajaji imewekwa turubai nzuri napendeza milango watu waloi, Donyoa Temeke, mnyama mkali. Nitakupeleka watu wangu Chagamba hao. Lakini mwanangu wewe Julius bingwa mmoja kuchoma nyama pale Sharp Corner.
Haya bwana.
Huyo ni mdau mkubwa sana wa Finest. Yaani ukiposti kitu na kuna yangu mmoja jina lake amenitoka, nikutana naye jana pale Taifa, akasema Makawila na siku 5 sijakuona.
Anacho.
Tayari viungo vyangu vimeshaanza kuchoka kama mtu alipumzika mazoezi. Nikamwambia inshallah kesho tukiamka. Mdau wangu mkubwa sana. Jana nilimwona pale anauza jezi na bendera bendera nini. Yes. Kwa hiyo hao ni wadau wetu ambao tunaamini wao ndo wanatufanya leo tusimame hapa na tuweze kuwa watu katika watu. Kwa hiyo tunashukuru sana na Mungu aendelee kuwapa afya njema na maisha marefu. Tuendelee kufurahia football. Kilichobaki sasa ni kujiandaa na kupigwa kichwani, kupiga kichwani katika ngao ya jamii.
Ili tujue uko mbele itakuwa. Lakini nimeangalia ratiba zao hizo nikaona kwa nini siku ya Mwananchi na Simba Day kusingefanyika kitu tu.
Kwamba watu wamalizane tu pale pale.
Wakatambulisha Simba asubuhi au mchana, Yanga nao wakatambulisha. Baada ya hapo kiingilio kwa kofi la jini pale shilingi 10 10 au 15. Baada hapo wakakutana wenyewe.
Ikaisha hapo hapo.
Ikapigwa taalila tukanyanyua jamvi. Baadaye tukasubiria ngao ya jamii. Si biashara tutagamba. Siku moja kwa surprise kudumisha umoja.
Ishe hivyo.
Yanga tambulisheni asubuhi, Simba tambulisheni mchana. Baada hapo kiingilio cha chini kofi la jini. Tuondoke.
Kofia jini ndo nini?
Basi shilingi 10, 10,000 kofi la jini lile.
10,000.
Huko si ndio hela kubwa zaidi.
Afu hiyo jioni jioni saa 1 hiyo.
Hiyo ndio hela kubwa zaidi. Kofi la jini hapo ni mtu. Jioni huko kibisa wale huko pako mezuzwa. Tunafungua jamvi tunaondoka. Baada hapo tunasubiri ngao ya jamii.
Basi.
Kwa sababu na kama tatofautishwa wadau wa Simba Sports wawe juu wawe chini wafanye iwezekanavyo, bora wasinichangie nikiumwa.
Usiwe tabu
Wanipe tiketi ya VIP au loyo nikaangalie mnyama mapema. Tena kula uzo wangu wa Yanga Afrika siku hiyo na kwamba Chagamba weka huko huko pembeni nenda kuchukua habari, mimi niko na Simba na kula starehe.
Simba Day.
Watu wangu wa Canada, Minnesota, watu wangu na Bajuni, baada mimi na tiketi ya VIP bwana nikaangalia Simba Day nikaangalie.
Huyu tiketi mbona kama kashapata?
Baada za Peter kutoka Kenya tiketi ya Simba Day bwana, wewe ni mwana Simba, lakini si kwa mwananchi nitawaambia watu wa Yanga, lakini mimi ningependa jambo lingefanyika pamoja tu kama inawezekana.
Kwa nini tuanze kuwatesa timu pinzani zitoke huko zipande ndege kuja hapa siku ya Mwananchi, si Simba Day? Kwa nini tusimalizane wenyewe hapa hapa ndani?
Huwezi kujifunza kuto kuchukua mke mtu kwa mke mbali, unajifunza kwa mke wa jirani ambaye kila siku akitoka kuoga unamuona afu unamwacha. Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.